Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tunaambiwa kuwa nabii mkuu ni Yesu Kristo peke yake, hawa wengine ni matapeli. Na ndicho hicho kitu ambacho kimenifanya sasa na mimi nije hapa ili niweze kufafanusha jambo hapa. Wale wanaotaka kuamini waamini, usiyetaka kuamini hujalazimishwa wala hujaitwa kuja hapa. Ila hii channel ni kwa ajili ya watu wenye ufahamu, watu wenye akili. Mimi siongei na watu wajinga ambao hawana ufahamu. Naweza kusema hivyo kwa sababu hata Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hao ndio naongea nao mimi. Kwa hiyo naomba wale wenye akili ndio wanaonisikiliza. Leo hii kukataa kuwa hakuna nabii mkuu duniani isipokuwa nabii mkuu ni Yesu peke yake ni utoto wa hali ya juu ambao sijawahi kuona maishani. Ni utoto tena na ujinga na uchanga wa hali ya juu ambao sijawahi kushuhudia maishani. Leo hii mtu kusema eti nabii mkuu ni Yesu peke yake. Jamani, yani tuna watu wachanga sana. Naomba nilifafanushe vizuri ili uweze kulielewa ninamaanisha nini. Kumbuka katika Waefeso 4:11 kuna huduma tano pale. Efeso 4:11 inasema, na alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Ndilo lengo hilo. Sasa katika hizi huduma zote tano, yani mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, hizi huduma zote tano zitaishia hapa duniani. Hizi hatuendi nazo mbinguni. It doesn't matter wewe huku duniani ulikuwa ni nabii, ulikuwa ni mtume, ulikuwa ni askofu, ulikuwa ni mwinjilisti, ulikuwa ni nani. Zote ni huduma zimepewa kwa ajili ya kuishia hapa duniani. Kwa hivi vyeo ni vyeo vya duniani ambavyo mbinguni hatutaenda navyo hivi vyeo. Naomba unielewe vizuri. Na tayari Yesu Kristo yeye yuko mbinguni. Na akiwa kule mbinguni haitwi nabii mkuu. Akiwa mbinguni Yesu Kristo, oh my God. Akiwa mbinguni Yesu Kristo haitwi nabii mkuu. Na hivi vyeo amevitoa huku duniani. Na sasa ukijaribu kuangalia, maana unaposema mkuu au nabii mkuu, manake kuna watu ambao wako chini yake. Manake yeye ndio mkuu, alafu kuna watu wako chini yake. Ndio maana yake. Hata ukisema askofu mkuu, manake kuna maaskofu wako chini yake. Ndio maana anaitwa askofu mkuu. Sasa leo hii mtu mimi kuniambia kuwa Yesu peke yake ndio nabii mkuu, hakuna nabii mkuu huku duniani, huo ni uongo, tena uongo wa shetani. Na ni uongo ambao umetungwa na dini, kwa sababu dini, kumbuka, nimekuwa nikikwambia hapa, ni mpango wa binadamu kumtafuta Mungu, sio Mungu kumtafuta binadamu. Kwa hiyo huo ni uongo ambao umetungwa na shetani, naweza kusema leo hii eti nabii mkuu ni Yesu peke yake, kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa ni nabii mkuu kwa mujibu wa kitabu cha Luka 7:16. Utasoma mwenyewe Luka 7:16 inasema watu wa mahali pale, hofu ikawashika wakatetemeka, wakimtukuza Mungu wakisema nabii mkuu ametokea kwetu leo hii. Ndio mahali panapomtaja Yesu Kristo kama nabii mkuu akiwa huku duniani. Lakini tangu the moment ameenda kaburini, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, alivyorudi sio nabii mkuu tena huyo. Yaani nabii mkuu kwa Yesu Kristo ni cheo kidogo mno, ndugu zanguni. Ni cheo cha chini mno, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme huko mbinguni. Sio nabii mkuu. Manabii wakuu tunao huku duniani huku. Sijui kama unanielewa, kwa sababu nabii mkuu ni cheo ambacho au ni huduma ambayo Mungu au Yesu Kristo mwenyewe anaitoa kumpa yule amtakaye. Ndio huyu sasa unasikia anaitwa senior prophet, ambapo senior prophets wako hata ndani ya Biblia. Lakini leo hii watu wanajidai wanaijua Biblia kuliko Biblia yenyewe inavyojijua na kumuita Yesu Kristo ni nabii mkuu. Huo ni upotoshaji, ni uongo, ni uongo mkubwa sana. Yesu hayuko kwenye hizo level za unabii mkuu. Ni sawa na Zamani nilikuwa nasikiaga wimbo mmoja unasema Yesu Kristo ni fundi seremala atakulanda mbao. Sio kweli. Yesu Kristo, mimi Yesu Kristo ninayemwabudu sio fundi seremala, hapana. Ila alipokuwa duniani alikuwa ni seremala. Ndo hii inazuia watu wengine hata kuokoka, hawaokoki. Mtu alienda kwa fundi seremala akatapeliwa kabati lake, amelipa hela yake, au sijui ni viti ametengeneza, amelipa fedha zake huko kwa fundi seremala. Fundi seremala kamtapeli pesa yake, kakimbia nayo. Alafu anakutana na wewe mhubiri unasema Yesu Kristo ni fundi seremala atakuranda. Naona huyu anataka kunielekeza kule kule kwa matapeli. Sijui kama unaona, kwa sababu lazima tufuate protocol. Yesu Kristo sio nabii mkuu, ninakataa. Yesu Kristo alipokuwa duniani ndio alikuwa nabii mkuu. Sasa mbinguni sio nabii mkuu, huko ni mfalme wa wafalme. Cheo cha nabii mkuu amekiacha huku duniani, amewaachia wale aliowachagua. Whether una chuki tu binafsi ndio useme hivyo. Mtumishi fulani kama ni nabii mkuu, wewe sema tu mimi yule mtumishi sikubaliani naye. Sio mambo ya kwanza kusingizia eti Yesu Kristo peke yake ndio nabii mkuu. Huo ni uongo, tena uongo wa shetani. Yesu Kristo hayuko kwenye cheo hicho cha nabii mkuu. No, hivyo vyeo aliviacha huko. Ngoja nikupe sifa za Yesu hapa wakati ninaelekea mwishoni. Yesu Kristo ujue yeye sio nabii mkuu. Angalia majina yake hapa. Yeye ni nyota ing'aayo asubuhi. Ndio jina lake Yesu Kristo. Yeye ni mwanzo na mwisho, kuanza na kumalizikia. Huyu ni Yesu Kristo. Yeye ni mtunzaji wa uumbaji wote. Yeye ni fundi stadi wa kuumbwa kwa ulimwengu, tena ndiye mratibu wa nyakati zote. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Asiyehamishika, asiyebadilika, asiyeshindwa na mkamilifu. Alipondwa pondwa akaleta uponyaji kwetu. Alikatwakatwa ili kuyaondolea mbali maumivu yetu. Alisulubiwa ili kutuletea uhuru mbali na utumwa wa dhambi. Alikufa kuleta uzima wa milele. Alifufuka kuleta uweza na nguvu. Anatawala ili kuleta amani kwa wote. Ulimwengu hawawezi, maadui kwanza ulimwengu hauwezi kumtambua, lakini maadui pia hawawezi wakamshinda. Elimu ya darasani haitoshi kumfafanusha yeye ni nani. Viongozi hawawezi kumkana. Herode alishindwa kumuua. Mafarisayo hawakuweza kuichanganya akili yake. Watu walishindwa kumkamata. Mfalme Nero alishindwa kumponda. Hitler alishindwa kumnyamazisha. Kizazi kipya hakiwezi kuwa mbadala wake. Yeye ni mwanga, ni pendo, ni uzima wa milele, tena ni Bwana. Ni mwema, mwingi wa rehema, mwenye upendo na ni Bwana. Ni mtakatifu, mwenye haki, mwenyezi, mwenye nguvu na ni halisi. Yeye ni njia tena mwanga, neno lake linadumu milele. Mapenzi yake hayabadiliki na nia yake iko ndani yetu. Yeye ni mkombozi wetu tena mwokozi wetu, sio nabii mkuu. Kumbuka, yeye ni mwokozi wetu, ni mkombozi wetu tena mwokozi wetu. Yeye ni kiongozi wetu tena ni amani yetu. Yeye ni furaha yetu na pumziko salama kwetu. Yeye ni Bwana wetu na mtawala wa maisha yetu. Leo hii ukasema Yesu Kristo ndio nabii peke yake, nabii peke yake ni Yesu, unakosea. Kwa sababu yeye Yesu Kristo hayuko kwenye hizi level za yeye kuwa nabii mkuu. Nabii mkuu ni cheo cha juu kwetu sisi huku kwenye huduma hizi za huku za kibinadamu. Lakini kwa Yesu Kristo yeye hayuko kwenye hizo level, maana yeye sio binadamu, ukumbuke. Sio mwanadamu hivyo tunavyomuongelea. Yeye ni Mungu. Kwa hiyo sasa huwezi ukaniambia Yesu Kristo ndio nabii mkuu peke yake kisa unakataa manabii wa Mungu au unakataa manabii wakuu. Sio kweli hata kidogo. Sasa hii ndio ujinga wa sisi tunaojiita tumeokoka, sisi ni walokole. Ndio ujinga wetu huu. Ndio maana nikataka hili niweze kulifafanusha vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana unaoendelea. Mtu anakataa manabii wa Mungu wakuu, Mungu aliyowaweka huku, the same kama alivyoweka maaskofu wakuu, kama alivyoweka masenior pastors. Mtu anakataa, anasema nabii mkuu ni Yesu Kristo peke yake. Huo ni uongo. Sasa mimi naomba nikuambie tu kweli, utakataa ni wewe, utakubali Mungu akubariki, ukikataa utajua mwenyewe. Manabii wakuu wapo na hata hapa Tanzania, haijalishi unasemaje, lakini manabii wa Mungu wapo na nabii mkuu yupo, Dr. GeorDavie yupo, huyo ndio nabii mkuu. Lakini tuna mtume mkuu hapa Tanzania, Dunstan Haule Maboya yuko hapa. Alafu tuna mtu mwingine, kwa kuwataja tu wachache, tuna mtu mwingine ambaye yeye ni founder, ambaye huduma zote mbili ziko ndani yake, yuko hapa. Wako. Alafu kuna maaskofu wakuu wako hapa. Vipi, mbona tukisema fulani ni askofu mkuu usemi askofu mkuu ni Yesu peke yake?
Mbona kwa nabii mkuu ndio wanasema nabii mkuu ni Yesu peke yake? Ni ujinga na utoto huo. Ni utoto. Mtu ukimsikia leo hii anakuambia Yesu Kristo ndio nabii mkuu peke yake, mwambie wewe bado ni mtoto. Yesu hayuko kwenye hivi vyeo. Ndio maana Yesu ni sawa na kusema Yesu ndio askofu mkuu peke yake. Mimi siamini maaskofu. Ukweli ni kwamba maaskofu hawapo, si wapo. Wapo wanasimamia kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu iende. Kwa ndugu zangu, ninaomba kuanzia hapo tuanze kubadilika. Tusiwe kama watu ambao ni wa ajabu ajabu. Hivi ni vyeo ambavyo Mungu amevitoa huku kwa watu wake aliowaridhia. Kama kuna mitume, maana yake kuna mtume mkuu. Kama kuna manabii, maana yake kuna nabii mkuu. Kama kuna wainjilisti, maana yake kuna mwinjilisti mkuu. Kwa sababu kinachomtofautisha na wengine ni kazi anazozifanya. Ndio maana yake. Kama kuna mchungaji, maana yake kuna mchungaji mkuu. Kama kuna mwalimu, maana yake kuna mwalimu mkuu. Maana yake inatofautiana. Yaani ni kazi ndizo zinazoelezea, ndugu zangu. Sasa leo hii ukisema nabii mkuu ni Yesu peke yake, ni utoto. Hebu achana na utoto na Mungu atakubariki. Alafu tuendelee kujifunza zaidi neno la Kristo ili lililoambiwa likae kwa wingi ndani yetu. Mbarikiwe wote.